Habari, karibu karibu sana tuzungumze pamoja. Naitwa Samuel Daudi na hapa leo nimeamua kufunga safari kumtafuta mwalimu Naisha Sumaia ambaye yeye anatupitisha kidogo. Tulikuwa tuna maswali machache ambayo tunatamani kujua, mimi nikiwa kama kijana au binti yoyote, ni namna gani au vitu gani avifuate, avizingatie kabla ya kuingia kwenye familia au ndoa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo niko hapa nimemtembelea mama. Habari za wewe?
Habari zangu ni nzuri,
Unazidi kuwa msichana badala ya kuzeeka.
niko poa sana.
Nimekukuta area hii.
Ya, niko area na namshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Ndiyo,
Mama, leo nimekutembelea bwana, kuna mambo ambayo nitamani kujua.
ndiyo.
Nitamani kujua ni vitu gani ambavyo tunaweza tukazingatia sisi kama vijana kabla ya mimi wa kiume kumpata mwenza wa kike au wa kike kunipata mimi wa kiume.
Mm, mm, mm.
Na tamani tupite katika nyanja tofauti tofauti. Nikasema ni kutafute na ni bahati kukupata, maana umekuwa mtu wa safari nyingi.
Sawa, sawa kabisa.
Mwalimu ni wa kimataifa, kitaifa?
Wa kimataifa, ndiyo.
Kimataifa. Umekuwa ukizunguka mahali tofauti tofauti. Kwa hiyo Kenya,
Kenya, Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, ya, kidogo.
Sawa sawa. Mtazamaji, naamini unapata kitu kuona kwamba tuko na mwalimu ambaye ana kitu ambacho anaweza kikatufaa kama kijana.
Mm,
Mama, tuambie kidogo. Kwanza kuna umri sahihi, yaani umri ambao umeweka constant kwamba huyu bwana, huu umri ukifika kijana aingie katika ndoa.
mm. Ndiyo.
Kuna umri huo?
Umri upo, ni vizuri sana kama inawezekana kijana kuoa mapema ili pia aweze kulea familia yake katika uzuri wa nguvu. Akiwa bado ana nguvu, aweze kuwapatia mahitaji yao inavyotakiwa. Lakini zikitokea sababu za kufanya kijana asafiri muda mrefu bila kuoa, pia na yenyewe ni nzuri, kwa sababu kuna sababu. Labda sababu za kimasomo, hizo zinaweza zikamfanya kijana labda awe na safari ndefu ya achelewe kuolewa. Kuna sababu nyingi, labda ugonjwa, unaweza akawa anapitia changamoto ya ugonjwa hapo katikati kwenye safari yake ya maisha, hivyo anaweza akachelewa. Lakini kwa mawazo yangu ni vizuri kijana akiwa kuanzia miaka 23 hapo, 23, 22, 24 hivyo kuanzia hapo na kuendelea.
Huyo ni wa kiume au wa kike?
Huyo ni wa kiume. Wa kiume hata na wa kike pia akiwahi kuolewa. Yani sizungumzii, yani niseme kwa kifupi kwamba kijana anapoachana na ule umri wa utoto, umri wa utoto ambao umejaa ule umri wa ujinga, foolish age. Akiachana na hiyo safari hapo, anaweza akawa na akapata mwenzi wake na wakaleana. Ndio.
Umetaja sababu, lakini kuna sababu ya kiuchumi hujaitaja. Au uchumi hauna, yani sio sababu ya wewe kutokuingia kwenye ndoa.
Yeah. Okay. Uchumi ni changamoto kubwa sana sana kwenye familia. Ikiwa kijana hatajiandaa vizuri kiuchumi, hiyo nyumba hataiweza. Anafeli, anakuwa amefeli moja kwa moja. Yeah.
Basi hiyo naamini tutaiona mbele. Mimi natamani uniambie mama, mimi kujiandaa sasa kabla sijafikiria kuwa na mwanamke au mke,
Sawa. Ndio.
mama watoto, ni vitu mpenzi wangu.
Yeah. Penzi wako. Yeah.
Wanasemagaje tena jina jingine lile?
Sweet baby.
Asante. Kabla sijaingia hapo katika mawazo hayo, vitu gani niviweke sawa kama mwanaume au kama binti kabla hajaja kuaprochiwa au akiaprochiwa, yani mawazo gani, vitu gani avizingatie, aviangalie?
Sawa. Yeah. Ni sawa kabisa. Kitu cha muhimu sana kwanza, nianze kwa kusema kijana wa kiume, hasa kijana wa kiume, anatakiwa kujiandaa sana kiakili. Yaani jambo la kwanza, jiandae kiakili. Unajiandaje kiakili?
Unajiandaa kuachana na utegemezi, kumtegemea mtu yeyote kwenye safari yako hiyo. Yaani unajikubali, unasema hivi, mimi sasa nimekubali kwenda kuwa baba, najiandaa kuwa baba. Kwa hiyo unakubali kufuta akili zote tegemezi. Tegemezi wa wazazi, tegemezi wa rafiki, tegemezi wa ndugu. Unabaki wewe kama wewe, ambayo shughuli itakuishi itakutegemea wewe maisha yote duniani mtakaokuwa mmeishi na mwenzako.
Kwa unatakiwa uanze kuoa kichwani.
Yes, yani mahusiano yako ya kwanza yaanzie kwenye akili yako kwamba nitaufanya kwanza utafiti, yani unatakiwa kutafiti mambo mengi. Namuoa nani? Yuko wapi? Ni mtu mwenye kiwango gani cha elimu? Mrefu au mfupi? Mnene au mwembamba? Yaani hapo ndio unatakiwa ufanye finishing kabisa. Ukichukua hatua umeshakamilisha. Ili baadaye usije ukatamani, ningejua ningemchukua bonge bwana, mwenye maokoto area, au bwana ningechukua kitu kimeenda hewani, Lakini sasa umeshachelewa. Kabla ya yote unatakiwa ufanye nini? Maamuzi. Mimi nataka mwanamke mweupe, mimi nataka mweusi, hivyo unachagua.
Sasa mama, watu walioko kwenye ndoa wanatuambia ukishakuwa na huyu mwanamke ambaye unataka kumuoa kama mke wako, kama ukufanya mahesabu mazuri, baada ya wiki 2 wiki 3 utagundua kumbe mimi nilikuwa sihitaji maokoto area.
Aha.
Nilikuwa kumbe nahitaji tu mtu mwenye akili tu nzuri, mwenye kasura kake tu special.
Okay.
Sasa hiyo sasa mimi kama kijana ili nisijute kule sasa. Maana sasa hiyo akili yangu nitajuaje kwamba ni mimi akili bwana inatakaga tu huyu mweupe?
Aha. Sasa ndio hapo nilikuwa nataka sasa nikulete kwamba katika hayo yote ya kuangalia, ukishajiridhisha, ujumlishe, utoe hivyo ugawanye, lakini mwisho wa siku ujue kwamba mke sio sura wala sio muonekano, mke ni akili.
Ndio.
Yaani mke mwema ni ile hali yake ya ufahamu, uelewa wake. Maana unaweza ukapata kweli mwanamke mrefu, mwembamba au mnene, yule uliyemtaka kwa muonekano wa nje. Sasa mwanamke atathiminiwi kwa muonekano ule wa nje tu, lakini unaweza ukajua madini yake kwa vile namna vile anavyokushauri. Unampata mwanamke, ukimpata mwanamke anakwambia mimi nataka kusuka nywele za 30,000, ujue hapo umeingia shimoni. Nguo za nguo ya 30,000. Unapita hapa nakwambia nataka chocolate. Ukipita hapa anasikia harufu ya chips, na nataka na chips na kuku. Yani ujue kabisa hapo, yani hapo anza kuondoka taratibu, amtafika. Anaona machinga anapita anasema nataka na hicho, nataka na kile. Alafu anakupigia simu kila siku. Kaka, ani, sijui ni switi wangu, nataka sijui nini. Yani huyo ukae tu ukijua kwamba hamtafika mwendako. Lakini ukipata mwanamke anayekuambia hivi, mimi nafikiri tungeanzisha sijui kabiashara fulani, ndio hivyo mko kwenye uchumba. Mimi nafikiri sijui kule nyumbani kwenu una kashamba. Hivi hivi tukawa wachumba uanze kulima ili sisi tukija kufikia tumeingia ndani tuwe na chakula. Huyo mtu kichwa kiko enzini.
Gorofa liko vizuri.
Yes.
Sasa lakini mama, sasa hivi hata mitandaoni, sijui kama unapitia mitandaoni sana, kuna neno sasa hivi linaitwa sampampa, pesa, mbesa, maokoto.
Maokoto kwa lugha nyingine.
Yaani bwana, na watu wanawashauri kabisa, wadogo zangu, usiingie kwenye mahusiano kama huyu mwanaume ana pesa. Pesa mama.
Labda niseme hivi, tukiweka sana swala la pesa mbele, kuna watu ambao hawatakaa waoe kwa sababu wanapitia tu nyakati fulani. Kwa mfano, umesoma, umemaliza chuo kikuu, lakini hujapata kazi. Labda unapata tu namna ya kutatua changamoto za leo. Za leo, ya kula, yes, ya kula tu, lakini mbele kuna muujiza wako, kuna baraka zako, kwa sababu umesoma na akili unayo, na sio hujakaa tu ukatulia hivi.
Ya kula tu, tunapata ya kula tu.
Kwa hiyo swala la pesa pia mimi nashauri vijana hao hasa wa kike wasilitangulize.
Na pia kuangalia wale wanaume ambao wanatembea na masimu marefu, viatu vimepigwa rangi, sijui nini, vingine vimeazimwa, si vya kwao. Waangalie mwanaume kazi, hata kama anaendesha mkokoteni, huyo ni mwanaume. Jioni kuna habari ya kula. Sisi wanawake tunapenda mwanaume ambaye analeta chakula nyumbani.
Kula kwanza.
Yes. Ukioa mtoto wa mtu, ndoo ya mafuta, lita 5 ya mafuta, sado ya unga, unaelewa hiyo maneno?
Muhimu.
Ikae hapo chumbani, ataelewa kwamba nina mwanaume. Na jioni urudi na ndizi mbili kwenye kamfuko unapeperesha namna hii.
Hivi matunda.
Anaelewa kwamba nimekutana na mtu, sikukutana na kitu.